27, 62, nitaenda hadi 66. Biblia inasema hata siku ya pili, ndiyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka ya kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku ya tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu wamefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kaburi mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Hapa kweli inaanza kulindwa baada ya kufukiwa, baada ya kushikwa. Bado dunia imejaa wasiwasi ya kwamba sasa yule jamaa alishasema atafufuka, tumefanikiwa kumua, yuko ndani ya kaburi. Sasa isije kweli kafufuliwa alafu uongo ukafa. Sasa tumeni walinzi wakalinde ile kweli isifufuke. Hii ni kuonyesha namna gani kweli inavyowindwa, namna gani kanisa ambalo linasimamia kweli namna linavyowindwa na adui Ibilisi. Shetani anatumia watu wapende uongo na wakatae kweli, na ndio maana leo kumekuwa na vitu vya ajabu vinavyoendelea duniani. Watu wameacha injili ya kweli, watu wameacha uponyaji wa kweli, wameibukia kwenye uongo, na huo uongo umepata mashabiki wengi, uongo umepata wafuasi wengi, kama kipindi kile cha Baraba. Ukihubiri kweli unapingwa, ukihubiri ukweli unaanza kuzuiwa. Wako watu ambao wanasimama na kupinga, wanasema tuhitaji mchungaji huyu. Kama kanisa limekuwa ni kanisa ambalo linahubiri injili ya kweli, wachawi na waganga hawafurahii. Kwa hiyo haya mambo hayajaanza leo, yalikuwepo tangu zamani. Wanawinda kweli ili isiendelee kuhubiriwa. Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba ihubiri injili, uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa, maana utatokea nyakati ambazo watu wataikataa kweli na kukubali uongo, watatafuta walimu makundi makundi. Lakini wewe Timotheo usiogope, ihubiri injili ya kweli. Timotheo akasema hamna neno, nitasimama kwenye kweli, nihubiri injili ya kweli. Sasa nyakati tulizonazo leo tunawindwa kwa sababu ya kweli. Makanisa yapendwi, watu wanaomba makanisa yaondoke, watu wanaomba makanisa ya kweli wayahamishe, wanaomba usiku na mchana. Waganga, wachawi hawawezi wakapenda kanisa ambalo linahubiri kweli. Wachawi hawawezi wakapenda mchungaji anayepiga mapepo. Na ndio maana leo wachungaji ambao wanahubiri injili ya kweli wanawindwa. Tunaona wengine wanawekwa magerezani kwa sababu ya kuhubiri injili ya kweli. Nataka niongee na wanadamu siku ya leo ya kwamba kweli ya Mungu hamna uwezo wa kuizuia. Kama Yesu alikuwa ndiye kweli, watu wakajaribu kumzuia, wakaweka mpaka walinzi ili alindwe kwenye ile kaburi. Kitabu cha Mathayo 28, maandiko yanatuonyesha hapo ya kwamba Yesu akiwa ndani ya kaburi, siku ya tatu imeshafika, na juu ya kaburi kuna walinzi. Watu wameweka walinzi juu ya kaburi, wanasema kanisa lisiende. Wameweka wasimamizi ya kwamba mchungaji asiendelee. Biblia inatuambia ya kwamba majira yalipofika, Bwana akaitukuza kweli yake, kaburi liliamua kuachiliwa, lile jiwe likaondoka, Yesu akafufuka ndani ya kaburi, walinzi wakakaa kama wafu, kweli ikafufuka tena. Wakati maadui wanashangaa, wanasema imekuwaje tena? Tulijua tumeshamaliza kweli, kumbe Mungu kweli anaifufua. Nataka niongee na Watanzania wanaowinda kweli ya Mungu, wanaowinda makanisa, wanaowinda wachungaji wanaohubiri injili ya kweli. Ni kweli wanaweza wakawinda.
Fufuka tena.